Nina mambo mawili ya kuzungumza na mengine tutakuwa tunazungumza kwa kujirudia rudia kwa sababu ya umuhimu wake. Na kama tulivyosema, kama chama hatutachoka kwa sababu tunaiona hatari iliyoko mbele yetu, na ili tuwe kwenye record, tuwe kwenye kumbukumbu sahihi kwamba tulionya, tulielekeza na tulisema. Lazima haya mambo tuyaseme kwa kurudia rudia. Jambo la kwanza, tunaiambia serikali isitumie fedha za Watanzania kuchezea kwenye kesi ambayo haina manufaa yoyote kwa maisha ya Watanzania. Hii kesi inatumia gharama kubwa, na mimi ninaelewa na wengine wote tunaelewa kwamba kuna Watanzania wanakosa shilingi 10,000 tu, mtoto wake anamfia au mke wake anamfia kwa sababu amekosa vidonge ambavyo vingeokoa maisha yake. Kuna watu wanalala njaa leo kwa sababu ya shilingi 2,000 hawana. Lakini kila siku mnapoona hii kesi inaletwa hapa, mafuta, gharama za posho watu wanazolipwa, si na nini na nini, kwa maoni yetu kama chama ni kesi inayotakiwa kufutwa. Lakini kama uko kwenye ulingo wa kisiasa wa kushindana, lazima uwape wapinzani wako equal chance ya kushindana na wewe. Watoe hoja zao uzijibu. Sio utumie vyombo vya dola, utumie DPP unayemteua, utumie si kina nani unaowateua, utumie IGP unayemteua, utumie si kila mtu anayemteua rais kuonea wapinzani wako. Kwa hiyo tunasisitiza ni muhimu sana hii kesi ifutwe. La pili ni swala la namna ambavyo uhai wetu uko mashakani kwa sasa. Uhai wa kila Mtanzania aliyoko hapa. Kwa sababu huelewi ni muda gani utamkasirisha huyo anayeshikilia uzi wa maisha yako. Kwa sababu sasa nchi hii sio Mungu tena anayeweza kutufanya tuwepo tusiwepo. Kuna miungu wamejiweka hapa. Sasa Mungu yule wa mbinguni tunaelewa ni merciful, ni mwenye huruma. Hawa miungu ambao sasa wanashikilia uhai wetu hatujui ni wakati gani tunawaudhi. Unaweza kwenda bar ukakompiti naye kupata msichana mzuri ukamzidi, akaagiza upotezwe. Anaweza kukuta shamba lako pamezuka dhahabu pale, na yeye ana Wachina anataka awapeleke pale, wewe ukasema uuzi shamba hilo, akaagiza upotezwe. Unaweza ukakutana naye kwenye mazingira yoyote, au anataka mke wako kwa sababu mke wako ni mzuri anamtamani, akakupoteza. Kwa sababu sasa watu wanapotea kama kuku. Jana mmesikia dili ya Israeli walioingia na Hamas ili waweke ceasefire. Waisraeli wamesema warudishiwe hostage wao ambao wako hai 48, watu 48. Wao waachie Wapalestina 1,200 na kitu. Hiyo inaonesha thamani ya mtu mmoja kwa nchi nyingine zenye akili. Watu 48 wao wataachia Wapalestina 1,200 na kitu. Watu 12 waliokufa, 19 ambao wanasemekana ni hostage wa Israel ambao wamekufa wako Gaza, remains zao, mifupa yao irudishwe kwa exchange ya Wapalestina wazima 700 na kitu. Ndio maana mama yake Polepole alisema kama mtoto wangu amekufa nirudishieni nimzike, kama yuko hai mnirudishie vile vile. Haiwezekani kwamba maumivu ya watoto wetu ndio furaha ya watoto walioko madarakani. Yaani mimi ni uwawe ili watoto wa mtu anayefikiria kwamba mimi ni tatizo waenjoy, waende kwenye hoteli nzuri, watibiwe vizuri. Wakati huo watoto wangu wanalia nyumbani kwamba baba angekuwepo tungenunuliwa penseli. Hatuwezi kujenga taifa la hivyo. Na nataka polisi watuambie, nilimsikia Kamanda Muliro anazungumza kwamba hajui kama Polepole alikuwa ndani ya nchi. Tunataka Idara ya uhamiaji tuambie Polepole kwa mara ya mwisho pasipoti yake iligongwa, anaenda nchi gani kama hakuwa ndani ya nchi? Hilo ni swali muhimu sana tunataka kujua. Na tunataka tujue walipomwandikia barua ya kumwachisha kazi, je, walimtumia gharama za kumrudisha ndani ya nchi? Kama hawakumtumia, basi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inapaswa pia kutuambia yuko wapi. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo watu wanachukuliwa kama kuku. Na hili jambo nalizungumza kila siku, mlitilie uzito. Hakuna ajuae kesho yake ikoje. Na nimekumbusha kwamba Polepole miaka 6 iliyopita alikuwa katibu mwenezi chini ya Rais Magufuli ambaye alikuwa akipita hata majani yanatikisika. Kwa unaweza kuelewa Polepole alikuwa na nguvu kiasi gani. Leo sisi Chadema tuko hapa tunapiga kelele arudi. Tunathamini uhai wa watu, lakini vile vile tunatumia kuambia wengine wanaoumiza watu tutawahoji wakati utakapofika. Ni muhimu sana hili jambo tukasaidiana kulipigia kelele. Kuna bwana anaitwa Robezi Masanyiwa. Huyu ni mjumbe kutoka Busega, alichukua tarehe 1. Isa Hamisi Kiando, mwenyekiti wa kata Ikungi, alichukuliwa tarehe 3. Paulo Vesras, dereva wa bodaboda, tarehe 3 Ikungi. Everest James Ramadhani, mwenyekiti wa Bavicha Ikungi, tarehe 3. Tunapozungumza Ikungi walichukuliwa watu tarehe 3, watu watatu. Amos Pambara, mwenezi wa kata ya
Afisa
Mafisa Morogoro, tarehe 4. Ibrahimu Mwidini Mfangavo
wenzake watatu.
kutoka Kakora tarehe 4 kule Bulyanhulu walichukuliwa watatu, na wale waliokuwa wanafuatilia wakachukuliwa na wao. Na bahati mbaya hata hao watu wanapoenda kutoa ripoti polisi, kuandikisha taarifa za wapendwa wao ili wapewe RB, polisi wanawakatalia. Kwa hiyo nataka niwaambie, tuna pa kuanzia. Siku yoyote kitakapogeuka tutauliza kwa nini ulikataa kuandika ripoti. Kwa sababu hata Stephen Biko alipouawa wakati wa makaburu Afrika Kusini miaka ya 60, makaburu wazungu waliokuwa ndio polisi chini ya kina Pik Botha waliruhusu watu weusi wakaandikisha taarifa ya kupotea mtu wao. Inakuwaje polisi wetu wenyewe wanakataa kuandikisha polisi taarifa za watu wetu? Kuna nini? Mtu amepotea, utaratibu unasema apewe RB, apewe. Kwa nini wanakataa? Why? Abenego Sanga, katibu wa Bavicha Rupembe, tarehe 4. Isaya Auma alichukuliwa kule kwetu Sirari tarehe 4. Gimase Joseph, na hawa huyu Isaya, huyu Gimase na Humphrey Polepole, wote hao ni makada wa CCM. Maana yake nini? Nobody safe. Manguo ya kijani hayo mnayovaa yana picha za watu, hayawafanyi kuwa huru wakiwa na shida na wewe. Rogers Rudovic, huyu ni mfanyabiashara, alichukuliwa tarehe 7. Kuna mwingine anaitwa Ramso, msanii. Kuna mwingine anaitwa Madiba. Kuna mwingine anaitwa Maduka Kashinje. Wote hawa ni familia moja. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, tupige kelele kwenye haya mambo. Tuko pabaya kuliko wakati mwingine wowote kwenye nchi. Wakati sisi tunapigania watu wasitekwe, kuna wanaotuwinda wanasema tunataka kuchafua amani ya nchi. Kwamba watekaji hawachafui amani, sisi tunaosema watu wasitekwe ndio tunachafua amani.
Nani anayeharibu amani ya nchi kati ya wanaoteka na wanaokataa kutekwa?
Wanaoteka.
Nani anayeharibu amani ya nchi kati ya wanaoiba pesa za walipa kodi na kuzichezea na wanaosema pesa zitumike kwa ajili yetu sote? Nani wanaoharibu amani ya nchi?
Wanaoiba pesa.
Nani wanaoharibu amani ya nchi kati ya wanaoonea watu kwa kuwafungulia kesi na wale wanaokataa kuonewa? Nani wanaoharibu amani ya nchi?
Wanaowafungulia kesi.
Kwamba sisi tuumizwe tukikaa kimya ndio amani. Na kwa viongozi wa dini, angalieni hatari hii inayokabili nchi yetu. Haiwezekani mambo makubwa kama haya ya watu kutekwa kila siku. Tuna listi ya watu zaidi ya 150 na kitu ambao wamepotea. 150 na kitu. Hatuwezi kunyamaza.